Nimeshika, niko na Mheshimiwa Winnie Odinga. Na mheshimiwa akiongea, mimi namsikiza. Unajua kwa nini? Kila mtu hapa anasema, "Oh, baba alisema hivi, baba alisema hivi, baba alisema hivi." Kwani mimi kama kijana wa baba, babangu hakuwahi kuniambia chochote. Mimi nimenyamaza, sijaambia chochote. Eh? So no, watu wanaongea huko, kwanza hii story ya ODM. Sijui huko, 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 no. Mimi najua ODM. ODM ilikuwa baba. Na mimi kama familia ya baba. Ha? Familia ya baba. Tuko na uncle wangu Dr. Oburu. Na familia ya baba, hiyo ODM yenu. Mnaanza kutukana nini nini 6 months. Hiyo, hao ni watu
ODM yazidi kupasuka into two. ODM yazidi kupasuka, vita baina ya John Mbadi na familia ya Amolo Odinga bado yazidi kupamba moto. Sasa kijana wa Raila Amolo Odinga ambaye ni Raila Junior pia naye amjibu John Mbadi akimwambia kwamba stop and stop humiliating my father, talking bad to my father, or else you will see what will happen to you. So watch the video, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like and to comment.
Kila mtu hapa anasema, "Oh, baba alisema hivi, baba alisema hivi, baba alisema hivi." Kwani mimi kama kijana wa baba, babangu hakuwahi kuniambia chochote. Mimi nimenyamaza, sijaambia chochote. Eh? So no, watu wanaongea huko, kwanza hii story ya ODM. Sijui huko, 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 no. Mimi najua ODM. ODM ilikuwa baba. Na mimi kama familia ya baba. Ha? Familia ya baba. Tuko na uncle wangu Dr. Oburu. Na familia ya baba, hiyo ODM yenu. Mnaanza kutukana nini nini 6 months. Hiyo, hao ni watu mnapata? Huh? No. Come on. We must be mature in our politics. Hiyo ndo nimesema. Haimaanishi, oh, nini ODM, nini viongozi, mko na magari, mko na sijui nini. Hapana, heshima sio utumwa. Yeah. Na nimeongea na uncle wangu, nikamwambia hii kitu kuanzia leo, kama wewe ni president, wewe ni CS, wewe ni PS, sijui nini, MP, MCA, hata huko kuna kijana mwingine anaitwa Omosh. Nani huyo kijana? Yeah. Huh? Familia ya baba, please, heshimu. Come on. Yeah? Wewe fanya kazi yako, ufanye vitu zako. Yeah, but please, respectfully, respect familia ya baba. Ya mwisho nilikuwa nikifuatilia, kitu ya mwisho nilikuwa nikifuatilia ndio mnielewe. Huko Kibera kulikuwa shida za maji. Ha? Tulifuatilia huko, tukaongea, tukanini kidogo kidogo. Mwishowe nikaenda nikaongea na hao, si ndio? Kumbe nilipata program ya maji. Funding pia nimepata. Sasa usaidizi nahitaji ni usaidizi ya government huko Treasury. Wanisaidie na hiyo kwanza kabla waongee. Because hiyo inaweza toa maji after 5 years.
The whole water sanitary situation in Kibera, we can do away with it. Na hiyo ni kitu mimi nafuatilia na nahitaji usaidizi. Wewe kama unataka usaidizi kwangu uniambie tufanye hii kazi, tuache politics mingi sana. Na hiyo ndio nataka kusema. Huko pia nimesikia mashida zenu. Sasa naona kama mnanielewa kidogo. Ha? Nataka kukuja huku nitoboe hizo zenye naweza toboa. Tutoke hizi ndogo ndogo kwanza. Tutafute hizo za juu. Ha? Because now we have the opportunity, let us try. Si ndio? Saa ya kuchaguana mtachaguana. Na hiyo ndo nasema. Okay? Mwishowe. Mwishowe. Unajua nimesikia watu wakisema one term, two term. Ha? Wanakuja wananiuliza mimi niko wapi. Mimi wacha nikwambie hivi. Ha? Mimi najua hizo siku za mwisho za mzee, hizo mwezi za mwisho za mzee, alikuwa ameongea na watu. Alikuwa ameongea na watu huku, alikuwa ameongea na watu huku. Waulize ni nani alikuwa kwa hizo meeting. Waulize. Waulize kama nilikuwa au sikuwa. Kabla nianze kusema hizi za term, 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 waulize. Na hivyo ni vile nitawacha.
Physically, they are gone. And sometimes I hear people asking, "Where are they now?" I don't want to answer them, but I will just remind them of what some scholars had said in history. In the book of Shakespeare, it says a very obvious thing, that no life lives forever, and a dead man rises up never. And that's how everybody, we all know that. But at the same time, in Professor Mbithi's book of the religions, African religion studies, he says that so long as people are remembering you, so long as, even if you are dead, people are mentioning your name, he talks of the living dead. And when he talks of the living dead, I think he's talking about Raila, talking about Jaramogi, talking about those great people who are left us physically, but their spirit is here with us. Those are the living dead. So long as people remember you and mention your name, their spirit is with us. So we are not worried. And sometimes I would say, sometimes politicians get very excited because they think he's gone and therefore nothing. We learn from them. There's history that they've left behind. They are the living dead. So I don't want to say much, but welcome you. Thank you so much for coming. And thank you so much for being with us.
Mimi najua kwa nini mnatushuku, na nitawaambia kwa nini mnatushuku. Mumesikia viongozi wengi wakiongea vile kina Sifuna wanaongea. Kuna watu pale ndani ya ODM walikuwa wanasema siwezi onekana na Kasongo. Saa hii yeye ni waziri. Kuna wale walikuwa wanasema kama vile sisi tunasema hatutanunuliwa. Walinunuliwa, walipigwa mnada kama mbuzi tu. So najua kwa nini hata mimi nikisimama hapa saa hii niwaambie hatutanunuliwa, hamuamini. Kwa sababu Wakenya wamezoea kudanganywa. Wakenya wameona watu wengi ambao walikuwa wanafikiria wanaweza weka matumaini ndani yao, halafu kidogo kidogo wanawageuka. Mimi nataka niwaambie, wacha tungoje. Wacha tungoje. Kule Western niliwauliza, kati yao na mimi, wacha tuone nani atatoroka wa kwanza. Na nataka nirudie hapa nikiwa Nyeri. Wacha tuone kati yenu na nyinyi Na mimi na sisi wanalinda mwananchi, nani atatoroka wa kwanza? Mumenyamaza, ni kama ni nyinyi mnajua. Mnajua. Moderator, ya mwisho, Mheshimiwa Riggy G, kuna jambo ambalo lazima nikuexplainie. Sisi wana ODM ambao tulikuwa kwa competition na nyinyi watu wa Kenya Kwanza, tukipata mwanya ya kuweka kati yenu lazima tungeitumia. Sasa wakati impeachment yako imekuja, wacha nikwambie tu ukweli. Mimi ni SG wa ODM. Naangalia naona hapa hao watu wawili wameanza kugombana, wacha tuongeze sisi moto, wakosane wao, ni shauri yao, si hao, unajua pale walitoana. Kweli tu kweli, nataka niulize hapa Nyeri, mlikuwa mnataka nifanye nini kama SG wa ODM? Si ilikuwa nitafutie chama yangu nafasi, si ndio? Na si unaona Kasongo ameingia kwa shida? Si unaona Kasongo ameingia kwa shida? But Mheshimiwa Riggy G, let me tell you, we are convinced that there is no other formula. Before God, there is no other formula other than a united ticket against William Ruto. So, whatever needs to be done, kama ni kusameana, wacha basi tusameane tu. Lakini haiwezekani tumpatie huyu ndugu yetu nafasi yeye aweze kurudi kwenye hiyo kiti aendelee kukandamiza wananchi wetu.
Asante sana. Kwa viongozi wote ambao wamefika hapa, mtanisamehe kwa sababu nimeomba ruksa tu nizungumze Mheshimiwa Kalonzo, kisha niondoke kwa sababu ya hali ya hewa. Sijui kama wale wako nyuma wananiona vizuri. Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu niko Kisii leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nimekuja hapa kumfariji ndugu yangu, rafiki yangu, rafiki wa kweli, Mheshimiwa Seneta Onyonka. Kama mnavyojua, miezi miwili, mitatu, sita ambayo imepita tangu baba atuache, nimepoteza marafiki wengi sana. Wengine nilikuwa nataka tukutane nao hapa Kisii moja kwa moja, macho kwa macho, mundu kwa mundu, niwaambie kwamba sitasahau kwamba walinisaliti wakati ambapo mambo yangu ilikuwa inaamuliwa. Sijawaona hapa, kumbe ni waoga, kumbe ni waoga. Wako wapi? Wako wapi? Kumbe kuna simba zingine zikinyeshewa zinakuwa paka. Mheshimiwa Onyonka, nataka niseme pole sana kwa kumpoteza mama yako. Vile nilivyosema kule Nairobi, siku kabla mama kutuacha, Onyonka alinitumia message akaniambia, "Ndugu yangu, mama yangu hakai hali nzuri, kama inawezekana tafuta dakika hata 10 ukuje umsalimie, umuone kabla hajatuacha." Na kwa sababu siku hizi wananiita kinara wa Linda Mwananchi, nilikuwa na meetings kuanzia asubuhi mpaka jioni, nikaambia Onyonka, leo haitawezekana, wacha tujaribu kesho. Kesho yake asubuhi tulikuwa na mkutano na Mheshimiwa Onyonka, mkutano ya Linda Mwananchi, alafu tukatoka pale tukaenda bunge. Saa 8 tukaondoka kwenye bunge, gari yake ilikuwa mbali, nikamwambia ingia kwa hii yangu twende. Hatukufika hata Parklands, tulikuwa tunaenda katika ile hospitali ya Aga Khan. Mheshimiwa Onyonka alitumiwa message akaambiwa mama ametuacha. Na ukweli nilisikia vibaya sana, nikasema kweli hii umri ambayo wazazi wetu wamefika miaka 80 na akikuita, wacha tu kila kitu, kimbia umuone. Hata inawezekana ningepata baraka kutoka kwa huyu mama kabla atuache. Inanivunja moyo sana. Lakini Senator Onyonka, nataka nikuambie, Mungu awafariji, afariji familia yenu kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa niaba ya watu wa Nairobi, kwa niaba ya wote ambao wako ndani ya Linda Mwananchi. Pole sana kwa kumpoteza mama yako. Huyu Onyonka ni mwanaume kamili na ni rafiki wa kweli kwa sababu ana msimamo. Kitu ambayo tunahitaji Kenya hii ni msimamo. Hapana leo unasema hii, kesho unasema ile ingine. Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe. Afadhali nikae njaa, na nasema hivyo kama Mluhya. Sisi tunaamini chakula, lakini wewe kama ni wewe tunakula na wewe, wacha njaa iniue. Hakuna siku. Huyu mzee huyu, Mheshimiwa Onyonka, mimi nimewaambia nilikuwa na marafiki wangu wengine hapa Kisii, nilikuwa nafikiria ni marafiki wa kweli. Sikujua kwamba wakati ambapo Sifuna anadungwa visu, Mheshimiwa Simba Arati atakuwa baadhi ya wale wanaweza dunga Sifuna kisu kwa mgongo. Nasema hivi, Mheshimiwa Simba, mimi ni rafiki yako na unajua, umenishikilia mkono kule Nairobi, umenisaidia kampeni zangu za Senate.
Mimi ni rafiki mpaka wa familia yako. Sikujua kwamba unaweza keti katika mkutano ambao unaamua hatma ya Sifuna na wewe ukuwe wa kwanza kusema Sifuna must go. Kwa hivyo wacha nirudishe mkono na mimi, Simba must go. Tutoke draw ama? Tutoke draw ama? Sasa Mheshimiwa Onyonka, nataka ukuje hapa ndugu yangu. Kwani mmekosa wanaume wa kufanya kazi ya gavana? Kuja bwana, kuja bwana. Nataka nitangaze hapa nikiwa Kisii, kama mnatafuta gavana, ile kiti ambayo huyu ndugu yangu Onyonka ataomba mumpatie kwa jina la Yesu. Nimeomba vibaya? Nimeomba vibaya? Wangapi wanasema apewe ile kitu wanataka? Apewe kile anataka. Asante sana, unaweza kuketi. Nitasema mambo mawili. Nilisema jana nikiwa Nyeri kama katibu mkuu Mheshimiwa Kalonzo, the constitution of ODM says that I am the custodian of all the records of the party. Mimi ndio najua mahali marafiki wa Raila wako wote katika taifa hili la Kenya na nchi za nje. Mimi nahesabu watu wa Omogusii, nyinyi mlikuwa marafiki wa kweli wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa, kama hakuna kiongozi wa ODM ashawahi kuwaambia asanteni sana watu wa Kisii kwa kushikilia baba yetu miaka hiyo yote ambaye amekuwa akisimama kura. Nataka niseme hapa, urafiki huu si lazima uishe, kwa sababu baba alikuwa na watoto wake. Siku hizi nikiongea najaribu kuwakumbusha ile vitu baba alikuwa anasimamia, ile vitu baba alituambia tufanye. Wanatuambia huyo baba yako saa hii ako wapi? Can you imagine? Can you imagine naulizwa, ulikuwa unaringa na huyo baba yako, saa hii yuko wapi? Ndio maana Mheshimiwa Kalonzo, kabla tuende Kisumu, Mheshimiwa Orengo alituambia twende tuchukue baba yetu, twende na yeye Kisumu. Mulimuona? Hamkumuona? Muliona baba Kisumu? Hamkumuona? Kwa hivyo sisi ambao tunaamini hiyo maadili ya baba tutazidi kuwakumbusha kila siku. Baba alisema tutembee na watu ambao maadili yetu inafanana na wao, ya kwamba hatuwezi kusupport serikali ambayo inakandamiza wananchi. Mheshimiwa Osoro yeye anahesabu barabara, sisi tunahesabu wale vijana Kasongo wameua. Osoro, ukituambia stadium zile zinajengwa, tunakuambia wale vijana wa Gen Z ambao waliabductiwa na mpaka leo hatujui wako wapi. Ukihesabu hiyo pesa yako ambayo unasema unakuja kugawa hawa wananchi, tunahesabu pesa ambazo William Ruto ameiba chini ya serikali yake. Kwa hivyo hamutatutisha bwana, hamutatutisha na kitu yoyote. Nataka nikamilishie hapa, niseme jambo moja peke yake. Mheshimiwa Fred Matiang'i, unajua sisi wanalinda mwananchi tunatembea Kenya mzima tukiwaambia kwamba tunataka turahisishe kazi ya kufurusha William Ruto akuwe one term. Kurahisisha hiyo kazi inamaanisha tuweze kuketi pamoja kama viongozi wote ambao tunaamini he doesn't deserve an extra day in office. Na hiyo maoni ama hiyo mazungumzo haitakuwa rahisi. Kuna mjamaa jana alisema tufungiwe ndani ya room moja, sisi wote tuongee na tutoe mtu mmoja. Mheshimiwa Matiang'i, hata mimi kuna vitu nataka kukuambia na nataka niambie hawa Wakenya ambao wamekaa hapa. Hakuna mtu hapa mbele katika siasa ambao hatujakwaruzana. Huyu Mheshimiwa Kalonzo huyu, nikiwa katibu wa chama nilimvuruga tu sawasawa, anajua. Lakini tulikaa 2022 kama wanaume wawili pale Serena, na akaniambia, Sifuna, ulinikosea hapa, mimi ulinikosea hapa, tukashake mkono, tukaingia kwa uchaguzi. Hata baada ya yeye kunyang'anywa running mate alisupport baba. Huyu Mheshimiwa Kalonzo. Huyu Mheshimiwa Matiang'i, kulikuwa na by election hapa Bonchari. Niseme nisiseme? Bwana, ulitusukuma bwana. Ndio ukweli tu. Tulikuwa hapa na Mheshimiwa Janet Ong'era, atakwambia Mheshimiwa James Ongwae, yule alikuwa mbea senator, Mheshimiwa Ongeri yuko wapi? Bwana, tulikula tu tear gas mzuri. Unajua saa ingine mkiona kichwa yangu ni mbaya, ni ile tear gas. Pia Matiang'i alinikulisha. So, tukiingia kwa hiyo room, lazima tuambiane ukweli, tuseme ulinikosea hapa, lakini tear gas ya Matiang'i haishindi uchungu ambaye William Ruto ameleta katika taifa letu. So ndugu yangu Matiang'i, mimi niko tayari kama kiongozi wa Linda Mwananchi kufanya kazi na wewe.
Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Sisi wote lazima tukubali it is no longer about our personal feelings about each other. Hata huyo Rigathi Gachagua alikuwa anaamka 6 a.m. kututupia tear gas nikiwa na baba 2023, lakini kama yeye ndiye atashika mguu ya fisi, Matiang'i ashike ile mguu ingine, Kalonzo amembana huku kwa shingo, halafu Sifuna ampige mshale, si tutakuwa tumemaliza? Asanteni sana, Mungu.
Hawa vijana wote unaona wanafuata mtu mmoja anaitwa Sifuna. Usipokuwa na huyo mtu kwa ballot, hawatapiga kura, hawatapiga kura. And we are talking about 8 million Kenyans who did not vote because they were not exciting candidate on the ballot. Now we have an exciting candidate on the ballot. Simuongeze hizo zenyu za Gachagua na za Kalonzo, tunyoroshe Ruto aende nyumbani. One term. One term, rahisi.
Thank you guys. Hope you have done so. And let us proceed with our reaction, please. But my request is that remember to sub, remember to like, and remember to comment on the video. So guys, kijana wa Raila Amolo Odinga ambaye ni Odinga Junior ama Raila Junior amjibu John Mbadi. Na hii hali ya John Mbadi, kwa hakika jinsi mambo yanaendea John Mbadi, it seems like kitumbua kitatumbukia mchangani, na John Mbadi atajikuta kwa wakati mgumu like never before. John Mbadi atajikuta kwamba hakuna mtu ambaye anamtetea, kwa sababu ukiangalia tu jinsi mambo yanaenda ni kama wale watu ambao ni wa ODM wamemrudishia mpira na hawamsupport totally. Sasa amebaki one man army, na that's why nakwambia kwamba ODM ya kina John Mbadi na Gladys Wanga, Oburu Odinga, hiyo ni ODM ya jina, but tukiangalia ODM ya high population of people, utaangalia ODM ya Edwin Sifuna, na pale utaona kwamba Edwin Sifuna bado anasema kwamba yeye ndiye katibu mkuu wa chama cha ODM na yeye ndiye anapaswa afanye jambo lolote ili ODM ifanye kitu chochote. Yaani before chochote kifanyike in ODM party ni lazima Edwin Sifuna aseme na atimize. Na hapo ndipo utapata kwamba John Mbadi alisema hivi kwamba hii si kila kitu kwamba Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, Edwin Sifuna. Na hata jana umeangalia Oburu Odinga ameona kwamba hiyo mambo yanazidi kuwa mabaya mpaka akasema kwamba ameweka mlango wazi kwa wale watu. So kulingana na venye hali inaenda, hakuna mtu anataka kumsikiza sasa, na ndiposa utaona ya kwamba amefika mahali anaona kwamba the only thing anaweza fanya ni kuweza kuwakaribisha wale kina Edwin Sifuna warudi kwenye chama, na Edwin Sifuna naye amekataa katakata ya kwamba hawezi enda mahali ambapo watu ni wahasidi, watu ni makatili, watu ni waongo, watu ni wanyanyasaji wa raia. So my question is, who will help John Mbadi to cancel those words ambazo alisema? Kwa sababu jana umeona kwamba Winnie Odinga, Ruth Odinga ndiye alianza, Winnie Odinga akafata, Ida Odinga pia amezungumzia hilo swala. Sasa jana kijana wa Raila Amolo Odinga pia amezungumzia hilo swala. So jambo langu ni kwamba, ama swali langu ni kwamba, nani hasa ataweza kumtetea ili akawe kwa wakati ambao asiwe kwa wakati ambao aliopo kwa sasa, kwa sababu ukiangalia things kwa ground venye kunaenda, it seems like John Mbadi huenda mambo yakazidi unga na hata ikamlazimu kuweza kujing'atua kwenye chama hicho cha ODM. Na ukiangalia pia kwa mtazamo mwingine utaona ya kwamba William Samoei Ruto, it seems like ana play that game towards ODM. Kitu ambacho William Ruto anataka ni kwamba ahakikishe ya kwamba amemaliza party of ODM, yaani ameisambaratisha totally, kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kusalia akiwa ana support that party, kuhakikisha kwamba watu wote wameenda in different parties. Hiyo ndio anahitaji, kwa sababu ukiangalia yeye hili swala hajasema lolote ama hazungumzii jambo lolote. Kitu ambacho yeye anafanya ni kuhakikisha tu ya kwamba ameweza kusema kwamba 2027 ni lazima awe re-elected again. Na Ukiangalia kikundi cha Linda Ground kikiongozwa na Oburu Odinga, hao nao wamesema ya kwamba hawatachoka kuunga mkono William Samoei Ruto, na wanaposema kwamba hawatachoka kumuunga mkono, lakini mambo ingine kwa ground, jinsi mambo yanaenda, it seems like William Ruto atabaki kuwa njia panda, kwa sababu mambo yanazidi kuchacha na Edwin Sifuna anazidi kuchachisha mambo upande wake. So kijana wa Raila Amolo Odinga walidhani ya kwamba amenyeshewa, wakadhani hawezi sema lolote, lakini mwanaume ni mwanaume na hata akiwa mdogo. Na jambo lingine ni kwamba yeye amefungua kinywa chake na kuzungumza yaliyokuwa moyoni mwake ili babake apewe heshima hata kama hayupo, bali heshima yake nayo wampe, kwa sababu John Mbadi alizungumza kwa kutokujua, niseme hivyo, kwamba haya maneno yatakuwa na uzito upi, lakini kwa mtazamo wake anazidi kuona ya kwamba maneno aliyoyaongea yanazidi kuleta tumbo joto nchini Kenya. So guys, ODM inaharibika, ODM inaisha, ODM inazikwa. Thank you for watching me. Yours MIKEANN'S Commentary.